Analipiwa maji na nani? Nani anayemtafuta mfadhili nyumbani kwake amlipie bili ya maji aliyotumia? Nani anayemtafuta mfadhili nyumbani kwake amnunulie luku ya umeme aliyotumia? Kila mmoja anatafuta fedha, analipia maji nyumbani kwake, analipia umeme nyumbani kwake na mambo mengine chungu mzima. Sasa tunaweza tukajifunza kufanya mabadiliko ya kupunguza gharama ambazo si za nini, za msingi. Tunaweza tukajifunza kutokana na mazingira tulionayo, ifikie hatua basi katika misikiti kama msikiti huu kwa eneo hili ni msikiti ambao hauna harakati za kuwafanya watu kutoka maeneo mengi kwa shughuli zao huku ili waje wasalie hapa. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kama ulivyo msikiti wa Mufti Simba au ulivyo msikiti wa Al-Faruq au ulivyo msikiti wa nini Waljuma. Ni misikiti ambayo watu kutoka maeneo ya mji mzima wanauza soko kuu, wanauza Nguzo Nane, wanauza Kambarage, wote wanakuja kusalia pale, wanatoka Kitangili, wanatoka Ndala, wanatoka wapi, hawezi kuja kutawadha huku ili aje aswali ya dhuhuri wapi? Masjid Mufti Simba, haiwezekani. Kwa hiyo kutumika pale kwa ajili ya wapita njia wengi ni jambo sahihi kabisa. Sasa hayo hayakuwa malengo yangu, ilikuwa ni kuonyesha jinsi gani tunakabiliwa na mambo mazito ambayo tunashindwa namna ya kuyatatua. Sasa Sheikh Juma na kamati yako na Waislamu wote tuliohudhuria, kina baba na kina mama, wenyeji wa Masjidi Taqwa, ninaomba nimwite imamu hapa mbele yenu aje nimkabidhi mbele yenu kile ambacho kilichofanywa na Waislamu wenzao kwa ajili ya harakati za dini. Sheikh, naomba ile bahasha, lakini huja.